Welcome to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. Today on Monday was the last day to all candidates in Ol Kalou constituency, Nyandarua County, to end their campaign on the ground ahead of 16th July by-election, whereby President William Samoei Ruto sent Oscar Sudi alongside other leaders within the UDA party to go and ditch out money during the end of by-election campaign on the ground.
Wacha nione kwa mkono ala tukarugama na mucina muthenya wa Thursday. Ngai akũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Wapi makofi ya ndugu yetu Eric wa Mwangi? Sasa tunaleta yule mrembo.
Wakafika vizuri akina Oscar Sudi, wakapeana pesa, wananchi wakawasikiza. Then after the event ended, people in Ol Kalou constituency were seen throwing away UDA capes and clothes after the event. Baada ya kuhudhuria mkutano wa UDA people, wakaanza kutupa capes hivi kwa barabara. Yani hawataki mambo ya UDA. William Samoei Ruto have been shocked after witnessing the people in Ol Kalou constituency throwing away UDA capes and t-shirts on the road. Yani hawataki maneno ya UDA, but on the side of DCP, things end manually. There was no chaos, there was no violence, there was no throwing capes of DCP or clothes of DCP. Watu walikaa chini, wakasikiza mkutano, wakaenda. Lakini kwa UDA wakawasikiza tu vizuri, wakapeana pesa. Oscar Sudi was recorded giving out money. Alionekana akipeana pesa. Lakini baada ya hao yote, wananchi bado wamekataa.
Jana Betty Maina karibu atuue na magunsu wake wa UDA. Na juu mimi leo niko Kalou, nitakuonyesha hiyo kiburi yako mama. Leo vile nitakuonyesha hii kofia lazima niikojolee. Na nimeikojolea kwa sababu wewe uko mbali, siwezi kukojolea. Lakini tukipatana na wewe, acha nikuonyesha vile nitakufanyia. Watu wa UDA wametubeba ufala sana.
Hatimaye kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou zimetamatika huku wagombea wakikutana na wananchi kwa mara ya mwisho Jumatatu kunadi sera zao. Mhariri wa NTV Bridget Ngana, ambaye amekuwa akikita kambi eneo hilo, anaripoti kwa IEBC imeendelea na maandalizi ya kura hiyo ya Alhamisi hii.
Jumatatu imekuwa ni kipindi cha lala salama kwa fahali wawili wanaochuana kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou unaotarajiwa kufanyika Alhamisi hii. Chama cha UDA kikichukua fursa hiyo kunadi sera ya maendeleo inayosema italeta kwa wakazi.
Kama watu hawana ajenda ya kumaliza hii hospitali, waende wasiende?
Na mnataka amani, hamtaki vita, na mtatokea kuweka kura, si ndio hiyo? Mmetuma mchina kwa rais.
Chama cha DCP kwa upande wake kikisema kitahakikisha sauti ya wananchi inasikika kwa maamuzi ya Alhamisi.
We are not going. We shall only leave the polling station once the last vote has been counted. Because we cannot trust you and we cannot trust the police.
Kwa wagombea wengine, kukamilika kwa kampeni sasa kunamaanisha uamuzi utasalia na wakazi wa Ol Kalou.
Jubilee inasimamia amani. Kwa hivyo Kampeni zote zote tumekuwa na amani. Kwanza ni kwa sababu hatuna pesa ya kupeana na watu wanapigania pesa.
The people of Ol Kalou have made their choice on who will be their MP. And on 16th, they will exercise that right without any interference. Please respect the will of the people.
Hata hivyo, IEBC pia inaendelea na matayarisho ya uchaguzi huku ikiwaonya wagombea kuto kampeni kwa saa 48 zijazo.
We don't expect any noises around here. We don't expect movement of the caravans. If they do that, they'll be committing an electoral offense.
Kampeni zimekamilika kirasmi eneo bunge hili la Ol Kalou na masaa 48 zijazo ni za IEBC kuhakikisha kuwa uchaguzi mdogo utakaofanyika hapa siku ya Alhamisi itakuwa ya uhuru na haki. Bridget Ngana, NTV, Nyandarua.
Ruto have spent over 1 billion on bribes alone. Ruto have spent over 10 billion on project. But despite spending that amount of money, ground is still chanting Rigathi Gachagua's candidate. Of which, if IEBC were truly independent in this country of Kenya and was wishing to serve the interests of all candidates in Ol Kalou constituency, DCP could have been the party that could have won that seat of Ol Kalou. Chama cha Gachagua. Because ground is chanting DCP. If IEBC were going to conduct free and fair by-election in Ol Kalou, Gachagua's candidate could have been announced as the winner. Hakuna pesa yenye wametumia apart from printing caps, t-shirts and other campaign materials for women in the markets. Vitu kama handbag, nini, apron, just things like that one. But on the government, speedboat, gumboots, sijui mara nini. Yani, I was shocked. Ruto was seriously shocked as even as me too. Mimi pia nilikuwa shocked. Ruto was shocked despite spending a lot of money in Ol Kalou, bado ground imekataa. Baada ya mkutano kuisha, today was the end of Ol Kalou by election campaign. I was shocked. Ruto was also seriously shocked. William Samoei Ruto. He didn't expect that baada ya campaign watu watajija, watu watatupa vitu zao za campaign. People will throw capes and throw. Yani wananchi wa Kenya wamechoka na mambo ya Ruto. Of which Ruto angekuwa na pesa, sijui hakuna mwenye angekuwa na 10 mkutano ya William Samoei Ruto, by the way, to be honest. If Ruto could have not been having money, hakuna mtu mwenye angefanya nini, angekuwa anahudhuria mkutano zao. Which is true. Huh? I was shocked. Hey, nikasema ni nini mbaya? Yani wananchi wa Kenya washarefuka. Ukiwaita wanakuja, wanakaa chini, wanakusikiliza, baada ya hapo wanafanya kenye wanataka. The way Gachagua have been telling them. Kukuja naye watakuja tu, hawatakataa. Lakini baada ya kukuja wanafanya venye wanataka. Hey. Hey. Wewe, mambo ilichemuka huko Ol Kalou. Mambo ilichemuka huko Ol Kalou. Huko Ol Kalou mambo ilichemuka. But that is what we want, ladies and gentlemen. Wacha wananchi wa Kenya wakuwe na mtu wao. Let Kenyans do what they want. It is high time for Kenyans or for the government or for this politician to let Kenyans do their own things without being forced on the ground. So let us just wait and see how the IEBC will conduct that by-election that will be happening on Thursday, 16th July 2026, because the way IEBC will conduct that by-election will reflect on how 2027 is going to look like, because that is the only by-election that we are having. Apart from that by-election, we are not going to have any by-election again in Kenya until 2032. Sorry, until 2027. Hapo ndio wananchi wa Kenya watakuwa na general election. But right now, even if any leader die, there will be nothing like by-election. Unless if the president of Kenya die, God forbid. I'm not praying for him to die. I've just said that unless. So that is a disclaimer. So I just wanted to end our today's show with that video. Tukutane kwa video itakayofuata kesho on Tuesday. Bye bye. Kindly subscribe to our YouTube channel, like our videos, comment on them, share them. Then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Tukutane baadaye wapenzi watazamaji wa DANYZ Media.